Tujitahidi sana katika nia. Lakini pia faida ya nia nzuri, nia ikiwa ni Allah, unalolifanya hurudi nyuma. Ukibadilisha basi na wewe utabadilika katika utendaji. Faida nyingine ni kwamba nia ikiwa kwa ajili ya Allah, shetani hawezi kukubadilisha. Illa ibadakal mukhlasin. Shetani anasema naweza kumpindua yoyote mimi isipokuwa waja wako wenye nini? Ikhlas. Ukiwa na ikhlasi nzuri, shetani hawezi kukuchezea, lakini anakungojea tu kutafuta ile loophole kidogo tu kwenye moyo wako. Ukitoa nafasi, shetani huyo amepita nayo. Moja katika salafu atoa kisa, kuna mji, kuna sehemu kulikuwa na mti, watu wanaamini ule mti una baraka sana. Ukienda kuomba kwenye ule mti, basi mambo yako yafanya nini? Yatakubaliwa. Sasa watu wote waenda kuomba kwenye ule mti. Zamani hata kulikuwa na mapango, si ndio? Watu waenda kuomba hapo, wengine kuna mlima fulani watu waenda kuomba, wanaamini pale. Na ukimuuliza kwamba zamani kulikuwa na shekhe unaitwa na jina la shekhe. Ninakumbuka kuna kisiwa kimoja kuna mlima wanaita Sheikh Marjan. Tuambiwa wazee hapo zamani walikuwa pale, mtu akiwa ataka mtoto ataka nini. Na ushahidi ni kwamba kulikuwa na vitu vingi vya thamani, vile vyombo vya zamani vya thamani, wakati ule ndio ulikuwa utajiri, watu walikwenda kuzipata hapo, kwa sababu mtu anapeleka kitu chake cha thamani anaomba hapo. Sasa kulikuwa na mti wa aina hiyo. Kuna bwana mmoja mwenye imani mzuri akasema, yani watu wanafanya ushirikina kwenda kuomba mti, nitaukata, kwa sababu hii itajenga ushirikina kwamba ule mti ndio unafanya ufanye nini, ukubaliwe. Lakini ile ni soko la shetani kupotezea watu. Alipokuwa yuenda njiani, shetani asema huyu haja kuniharibia soko mwanamume, tapambana naye. Akakutana na shetani Iblisi. Wenda wapi bosi? Akasema siwaona hiki kitu hapa eh. Asema ule mti unaopoteza watu, watu wamekuwa wamesahau kwamba mwenye kuitikia dua ni nani? Allah. Na popote fa aina ma kuntum fathamma wajhullah, popote unaomba, si lazima. Sasa imetengenezwa itikadi kuwa huu mti ndio unapokea dua za watu, nenda kuukata, manake huu mti umekuwa ni chombo cha ushirikina, ni wasila, ni minzi ya ushirikina. Akaambia wewe unajua mti wa nani? Akaambia sitaki kujua, mimi haja yangu nitauka. Akaambia ukate. Wakapambana yule bwana na shetani, pigana mereka pale, shetani akashindwa. Fika mahali shetani yuafa, jamaa amemlemea kweli kweli. Akaambia nakubali bwana, sawa utaukata. Haya, shetani akamwambia sawa, nenda kakate, lakini mimi nitakwambia jambo moja bwana. Ehe, jambo gani? Akaambia mimi naomba uache ule mti. Warudia. Ambia asia vita sasa. Ni mazungumzo ya business imeanza sasa. Lugha ya biashara, business language. We uache ule mti. Kila ukilala asubuhi utakuta kwenye pilo yako, mto wako, na kuwekea dinari 20 kila siku. Jamaa, nini? We jaribu kesho uone hamna. Ndio kila asubuhi ukiamka, fungua pilo yako, dinari 20 ziko pale. Lakini niachie mti wangu bwana. Promise. Amwambia make a deal. Deal ikapita. Bwana mkubwa akiamka kweli 20. Asema ona vita ndaru Nimejitolea, angalia. Hakwenda kukata. Siku ya pili, ya tatu, ikifika siku ya nne akiinua hivi hakuna kitu. Beba shoka na msumeno sasa. Sema nitaukata kuni, sio. Akifika meeting point ile na ibilisi wake, ibilisi amngojea pale. Amwambia uenda wapi boss? Akamwambia aha, tena umejitokeza. Sasa twende ushuhudie ninavyokata. Si umenidanganya wewe? Akamwambia kukata ukati na hela sikupi tena. Ngumi. Jamaa akafika mahali chini, kabanwa kweli kweli na ibilisi, mpaka yeye mwenyewe akaona ataniua. Basi sikati tena. Alipomwachia akamwambia, rudi. Ambaye narudi, lakini nina swali. Mbona siku ile umekula nini mpaka ukanizidi nguvu leo? Akamwambia hapana, siku ile ulikwenda kukata kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Allah. Lakini leo enda kukata kwa ajili ya hela. Una machungu ya hela. Sasa hela mwenyewe ni mimi, mambo ya dunia huniwezi kabisa. Pale nilishindwa Illa ibadakal mukhlasin. Mambo mengi tunayoona yanatushinda, sababu kubwa ni ikhlas. Ikhlas yako ikienda chini, huna kazi tena.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.